Tumekuja hapa kwa sababu tuko na ujumbe wa William Samoei Ruto. Na huyu Ruto ni muungwana bwana. Kule kwetu pwani sisi husema mgala muue, lakini kabla hujamuua mpatie haki yake. Ni kweli si kweli? Huyu William Ruto toka uongozi wa Kenya kuanzia 1963, yeye ndio amesimama na jamii ya wafugaji kuliko kiongozi mwingine ambaye ashachaguliwa kama rais. Kama kuna ukombozi William Ruto ameleta kwa jamii hii ni kutoa mambo ya vetting ili huyu Mborana apate kitambulisho vile Mkikuyu anapata, vile Mtaita anapata, vile Mluya anapata, vile Mjaluo anapata. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Huyu William Ruto nimeona na nikahakikisha kwamba kama kuna kitu anataka kumalizana ni swala la janga ya njaa hapa Northeastern na hata Isiolo. Anaanza ameweka mipango, mnatengenezewa kitu inaitwa Isiolo Dam ambayo hata stima itakuwa inatengenezwa hapa Isiolo, si kule kwingine peke yake. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Huyu William Ruto ni noma si noma? Fire si fire? Sasa mimi nataka niseme jambo langu la mwisho. Unajua William Ruto aking'ang'ana kuwasaidia, kuna wangwana wengine wanataka kumregesha nyuma. Na mimi nataka kumwambia huyu muungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Please Uhuru Kenyatta, behave like other retired presidents. Be a decent man. Kuwa muungwana. Wewe ulishindwa kutengeneza damu hapa Isiolo, William Ruto anatengeneza damu. Ulishindwa kutengenezea watu wa Isiolo manyumba, William Ruto anatengeneza hiyo. Uliacha ukaogopa kutoa mambo ya vetting, William Ruto ametoa mambo ya vetting. Tunakuomba kama kiongozi, achana na William Ruto, abadilishe maisha ya watu wa Isiolo, ndio Isiolo ikae kama Central Kenya, ikae kama Kisumu, ikae kama Western, ikae kama Mombasa. Hiyo ni sawa si sawa? Wangapi? Unajua William Ruto na yule mtu wa shares ni kama usiku na mchana, kwa sababu yule mtu wa shares, vile Didmus amewauliza, wakati watu wa Isiolo walikuwa na njaa, yeye alikula chakula yenyu ya msaada. Wakati watu wa Isiolo walikuwa wanapewa vitambulisho, yeye alienda kwa TV akasema eti William Ruto anapeana vitambulisho kwa Al-Shabaab. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wakati watoto wa Isiolo wanafanya bidii waende Alliance, waende Lenana, waende Starehe, yeye anasema eti shule ya Lenana, shule ya Starehe, shule ya Alliance haifai kwenda mtoto wa Isiolo. Huyu bwana ashindwe ama asishindwe? Ashindwe ama asishindwe? Ama nyinyi mnamuogopa? Ashindwe ama asishindwe? Wangapi wanasema huyu bwana ashindwe, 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 ashindwe?